A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa ya mirathi leo tukiangalia swala moja inaitwa takharuj. Takharuj ni nini? Takharuj ni kitendo cha baadhi ya warithi kujitoa katika mirathi kwa makubaliano na maridhiano na warithi wanaobaki. Anaweza akajitoa mmoja, anaweza akajitoa wawili, lakini kitendo cha mtu ambaye ana vigezo, ana sifa za kurithi akaamua kujitoa kwamba mimi ninajitoa, na kujitoa kwenyewe anaweza kujitoa kwa namna mbili tofauti, kwamba badili ya yeye kushiriki katika mirathi basi apewe kitu fulani, na mara nyingi inakuwa ni kidogo kuliko kile ambacho alikuwa anastahili kukipata. Na kwa maelezo hayo mpaka hapa, maana yake hata wanaobaki wanashawishika kumkubalia atoke, kwa sababu anachukua kidogo afu anaacha kikubwa, au anaweza kujitoa tu asichukue chochote kile. Kwa hiyo takharuj ni baadhi ya warithi kujitoa katika mirathi akawaachia wengine waendelee kurithi. Hiyo ndio takharuj, na ni jambo ambalo kisheria linajuzu, jaiz. Ilitokea kipindi cha masahaba, kipindi cha Khalifa Uthman bin Affan. Abdurrahman bin Auf alipokuwa anaumwa maradhul maut, alipokuwa anaumwa akamtaliki mmoja kati ya wake zake wanne. Alikuwa na wake wanne, akampa talaka mmoja kati ya wake zake akiitwa Tamadur bint Asbagh al-Kalbia, kampa talaka. Kampa talaka, yupo kitandani, yupo hoi, maradhul maut. Alipofariki Khalifa Uthman bin Affan akamrithisha yule mke wake, maana alikuwa yupo bado katika eda, akamrithisha pamoja na wake wale wengine. Kwa hiyo wake wanne wakawa wanashirikiana katika ile moja ya nane, kwa sababu ikaacha watoto. Wake wanne wanashirikiana moja ya nane. Moja ya nane ukigawa kwa watu wanne ni 32. Maana atapata fungu katika 32, maana ile ndio utazidisha kwa 8. 32. Sasa huyu akaamua kujitoa. Khalifa akamrithisha. Yeye akafanya makubaliano na wake wengine waliobaki na warithi wengine. Jamani, mimi mirathi nakuachia, lakini patieni kitu fulani. Akaomba apewe dinari kama 32. Na inasemekana ilikuwa ni nusu ya kile ambacho alikuwa anastahili kupata, lakini mwenyewe kwa ridhaa yake akasema nipende tu dinari 32 niwaachie ni mirathi. Wakampa. Kwa ndio takharuji ya kwanza hiyo, kipindi cha Khalifa Uthman bin Affan, na tukio hili lilimhusisha Abdurrahman ibn Auf. Sasa takharuji ina sura nyingi. Leo tutasoma sura moja tu ya hizo takharuji. Sura hiyo ya moja na ya kwanza inafanyika takharuj, mazungumzo na maelewano kati ya mmoja kati ya warithi ambaye anataka kujitoa, anakubaliana na mmoja kati ya warithi wanaobaki, sio wote, mmoja tu. Bwana, mirathi yetu iko 1 2 3. Sasa wewe nipe kiasi fulani, nafasi yangu katika mirathi na kuachia, utasimama wewe, utasimama nafasi yako, alafu utasimama na nafasi yangu. Hiyo ndio sura ya kwanza. Mfano wake tuchukulie amefariki mtu, kamwacha mama mzazi na dada ambao wameshirikiana mama ila baba tofauti na marehemu, anaitwa ukhtu li ummi.
Hafu akaacha makaka wawili. Warithi wangapi hao? Wanne. Mama, dada, makaka wawili. Katika sura hii mama fungu lake ni 1 ya 6. Huyu dada wa mama mmoja na marehemu baba tofauti, fungu lake ni 1 ya 6. Kinachobaki ni cha hawa makaka wawili, watagawana sawa kwa sawa, nusu kwa nusu, kinachobaki baada ya kutoa 6 ya kwanza na 6 ya pili. Na tuchukulie huyo marehemu aliacha hekari 30. Hekari ardhi, shamba, hekari 30. Huyu dada akakubaliana na kaka mmoja, bwana nipe paundi 10. Sasa nipe na sasa kusema kwamba nipe milioni 2 nikuuzie nafasi yangu katika mirathi. Kaka kwa mahesabu ya haraka haraka akaona yeye atafaidika. Sasa sawa, milioni 2 tu hizi hapa. Sasa fungu la dada ilikuwa ni 1 ya 6, fungu la mama 1 ya 6. Kinachobaki ndio hawa makaka wawili wanagawana nusu kwa nusu. Katika hekari 30, 1 ya 6 ni 5. Mama na hekari 5. Huyu dada alikuwa na hekari 5. Zinabaki hekari 20, wanagawana makaka wawili 10 10. Kwa kuwa huyu kaka mmoja waliridhiana na dada amwachie nafasi yake, kapokea milioni 2, kwa hiyo atachukua hekari 10 zake na hekari 5 za dada. Anakuwa na hekari ngapi? 15. Nafikiri imeeleweka sura hii ya takharuj. Na mara nyingi huwa inakuwa anachokitaka kinakuwa ni kidogo zaidi, ili hata wewe unaoachiwa nafasi hiyo uvutike, ushawishike. Na ndicho kilichotokea, na hii ndio sura ya kwanza ya takharuj. Maanake mtu kajitoa. Kajitoa, alikuwa anastahiki kurithi, ema akakubaliana na warithi wengine wote, tutakuja kuona utaratibu na kuwaje, au akakubaliana na mrithi mmoja. Sura ambayo tumechukua leo hii ni kwamba kakubaliana na mrithi mmoja tu. Na takharuj katika sura kama hii inachukua hukumu ya bai'a. Hii ni biashara tu, yaani kabisa ni biashara. Mimi na wewe wote ni warithi. Sasa nipe kiasi fulani ili nafasi yangu katika mirathi nikuachie wewe, na ninachokutajia ni kiasi kidogo kuliko ambacho nikisema nibaki nitachukua kiasi sawa sawa na wewe. Kwa hiyo huyu kamuuzia mtu mmoja nafasi yake, nipe milioni 2 nikuachie hekari 5. Milioni 2 lakini hekari 5. Kachukua kiasi kidogo. Zipo sababu mbalimbali. Inawezekana huyu katosheka. Akisema simame katika mirathi, inawezekana anachopata kitaongeza katika kila vile anavyomiliki, lakini kinaongeza kitu kidogo sana. Ni sahihi, inawezekana watoto wa baba mmoja au watoto wa mama mmoja vipato vyao vikawa tofauti. Baba mama wamejitahidi kuwasomesha, wamesomesha wote, huyu daktari, yule dereva, huyu injinia, vipato vyao tofauti. Mwingine akaona kuliko kuwatia msongamano tu ndugu zangu katika mirathi hii, mimi najitoa. Anaweza akajitoa asichukue chochote, au anaweza akajitoa kwa kupata kitu kidogo, nipeni kitu fulani mimi nijitoa na waachieni. Yeye kimaisha yuko vizuri. Kwa hiyo takharuji ina sababu nyingi, lakini ina sura tatu na sura moja ambayo ndio tumesoma leo ni hiyo. Kwa leo tutasoma sura hiyo moja tu. Sasa kabla hatujaingia katika uchangiaji, naweza kuja swali mtu akauliza, hivi naweza kufanya takharuj nikaamua kujitoa nikamuuzia nafasi yangu mtu ambaye sio mrithi, nipe kiasi fulani bwana, afu wewe uingia kwenye hapa. Takharuj inahusu warithi tu, haingizwi ambaye si mrithi, ni wale warithi tu. Ima mmoja akubaliane na warithi wengine wanaobaki wote, au mmoja kati yao. Na hii ndio sura ya kwanza ambayo tumechukua, amekubaliana na mmoja kati yao, ambayo tunasema imechukua sura ya biashara kama ilivyokuwa biashara nyingine. Maana kauza nafasi yake katika mirathi. Alikuwa anastahili kurithi, akakubaliana na mrithi mmoja amuuzie nafasi yake, ampe kiasi fulani ambacho ni kidogo kuliko fungu ambalo yeye akibaki pale atachukua itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo huyu anashawishika kutoa hiyo pesa au kutoa hicho kitu ambacho anatoa ni kidogo, afu atachukua mara mbili. Atachukua fungu lake na atasimama kuchukua fungu la huyu ambaye ameingia naye hayo makubaliano. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapo, tunakwenda kidogo kidogo ili tupate kufahamu na kuelewa.
Na kama ilivyokuwa kawaida, kama kuna sehemu mtu hajaelewa au anataka ufafanuzi zaidi, falyatafaddal mashkuran, tukianza na yale yanayohusiana na somo lenyewe. Kama kuna mengine ya nje yatakuja baadaye.